Moja ushaikaa chini ukajiuliza kwa nini wanawake wengi huhangaika kwa ndoa? Swali lingine linakuja. Ushaikaa chini ukajiuliza ni kwa nini wanawake wengi sana hawapati kuoleka? Ningependa sana kukuletea jawabu. Jawabu linakuja sasa hivi kama simulizi la leo. Mie mwenzako si mwingine bali Jamuel Bajwa, nikuleteaye kila simulizi ambalo limechipuka katika studio zetu. Na Fedhuli anafanya kazi ya udaktari. Siku moja Fedhuli maishani mwake aliona kuwa amekosa mke. Angefanya nini? Na kama ni wewe ungefanya nini? Itakubidi ugange gange au uhakikishe moja kwa moja umepata mke ambaye atakuridhisha. Fedhuli kama kawaida aliamua kutafuta mke. Lakini Fedhuli alikuwa ni kijana ambaye anajipenda sana na hangetaka kumkaribisha mwanamke ambaye hayuko tayari kukaa na yeye. Fedhuli alifanya nini? Ni swali wengi wenu watajiuliza. Fedhuli kwa upande wake alianza kumwendea mwanamke fulani kwa jina la Debora. Debora alikuwa mrembo, mrembo, siwezi taja urembo wake ulikuwa watokana na nini. Lakini siku zote tunasema kuwa urembo watokana na shepu, urembo watokana na sura. Je, Fedhuli alifaulu kweli? Fedhuli baada ya kupata msichana huyu kwa jina la Debora alianza kumwenda hapa kwa hapa, lakini upande wake alionekana kuwa na wasiwasi. Hatujui wasiwasi mbona ilimupata Fedhuli. Siku moja Fedhuli akiwa ameketi pale nyumbani aliona mwanamke huyo akipita pale kwao barabarani. Fedhuli kimoyomoyo akaweza kumfuata. Kumfuata alipata kuwa walikuwa na wasichana wawili, msichana Debora na mwenzake mmoja. Ilikuwa vigumu sana Fedhuli kutafuta njia ya kumuigiza au kumpata mwanamke huyu na akaweze kumtongoza moja kwa moja. Waweza kujiuliza aliweza kumpata vipi? Kwani Fedhuli alisonga karibu na kumwambia yule msichana kuwa leo hii
Envi mapenzi meli ya wapendanao, moyo kama bahari, manahodha mimi na wewe. Duniani kuna watu sawa sawa na bahari, kuna papa na nyangumi, tena wale wa hatari. Hawapendi kuiona meli yetu baharini, watafanya kila njia waifupishe safari.
Ni mambo yapi Fedhuli aliweza kufanya? Fedhuli kabla ya kumpata msichana huyu alichukua hatua nne na kumpa msichana huyu mitihani kadri ya mitatu. Mtihani wa kwanza, Fedhuli alimwambia Debora, najua umenipenda lakini bado sijakupima kipimo cha kudhalilisha kuwa au cha kubainisha kuwa wewe ni msichana uliye bora. Fedhuli alimchukua msichana huyo Debora, wakaenda klabuni wakiwa na rafiki yake au rafiki wake wa karibu Debora. Kufika klabuni, Fedhuli akakula njama na vijana, akawaambia kuwa leo hii nikitoka pale kilabu au nikitoka hapa kilabuni mnifuate nyuma polepole kwa polepole. Je, wajua nini kilitendeka baadaye? Baada ya sherehe za kilabu kuisha, waliambatana wote watatu kwenda nyumbani, Fedhuli, Debora pamoja na rafikiye Debora. Vijana hawa waliokuwa wamekula njama na Fedhuli walimfuata moja kwa moja na kuwavamia pale barabarani. Debora alichomoka mbio za mkuki kutoka pale mshaleni, na bila shaka upande wake rafikiye Debora aliweza kusalia na kusema kuwa hatutamwacha rafiki yetu aweze kuangamia kama sisi tutaweza kutoroka. Lakini Debora kwa upande wake aliweza kukata ambio ya samaki majini. Je, nani alishinda ligi hiyo? Mtihani wa kwanza ukaweza kupita. Mtihani wa pili, bila Kaka, mtihani wa pili ulionekana kuwa mgumu zaidi. Siku moja Debora alikuja nyumbani kwa Fedhuli. Akamwambia Fedhuli kuwa amekosa pesa za kwenda kusuka, anataka apewe shilingi 600 akaenda akasuke. Fedhuli alimwambia kuwa mie sina pesa, labda mke wangu kama utanivumilia siku moja au siku tatu, nikipata pesa hizo nitaweza kukupa. Lakini Debora kwa upande wake alionekana kumkejeli na kumpa matusi ya hali ya juu. Fedhuli kwa upande wake alivumilia matusi, lakini bado katika hali ile harakati ya kutupa matusi, rafikie Debora alikuja akamwambia Debora, tafadhali usizoee kumtusi mumeo, huyu tu ndo mumeo, hata uende wapi atabaki kuwa mumeo. Mbona waanza kumdhalilisha mbele ya majirani? Huo mtihani ukafeli namna hiyo. Mtihani wa mwisho, Fedhuli alimwambia Debora ampeleke kwa wazazi wake. Moja kwa moja baada ya Fedhuli kufikishwa kwa mjomba wake, Fedhuli alijua kuwa amechezwa kinanga ubaga. Nilikuwa vigumu sana Fedhuli kuweza kumwamini Debora tena. Lakini kwa upande wake, rafiki wake Debora aliendelea kumwambia Debora, kile unachokifanya si kizuri kamwe. Kwa upande wangu ningependa kuwa tutoke hapa twende hadi kwetu mkaone pia wazazi wangu, baada ya kuona wazazi wa Debora. Pale pale Debora, rafikie Debora akawapeleka kwao manyumbani, akasema kuwa hawa ni marafiki zangu, nimewaleta hapa nyumbani waweze kuwasalimie nyie wazazi wangu. Na bila shaka mtihani wa tatu pia kwa Debora uliweza kufeli. Baada ya hapo, Fedhuli aliamua kufanya maamuzi ya ajabu. Kwa nini? Tegea hilo na kuja nalo sasa hivi. Shaka upande wake Fedhuli aliweza kutengeneza mawazo haya au kuwapa maono haya. Alimwambia Debora kuwa wewe hutoshi kuwa mke, wewe siwezi kuimiri kama mke wangu. Badala ya wewe kuwa mke, namchukua rafiki yako au rafiki wako wa karibu awe mke wangu. Sababu upande wake ameweza kuonyesha ujasiri na kwa mali na gamu ameweza kujitolea na kutupeleka kwa wazazi wake, na akahakikisha kuwa tumepata chakula, tumekunywa. Lakini wewe mkora ukaamua kutubeba na kutupeleka kwa mjomba wako. Ulifanya jambo la heri kweli? Pale pale Fedhuli aliweza kutoa shilingi 200,000 akampatia yule rafikie Debora akisema kuwa wewe umeteuliwa kuwa mke wangu wa karibu. Fedhuli alikuwa ni mwanaume mwenye asili ya ujanja.
Oh my God.
Aliweza kufaulu na kumchukua rafikie moja kwa moja. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, najua we pia unajifunza funzo moja kutoka kwa ule msemo niliokupa hapo awali. Kufika hapo, sidhani kuwa nitakuwa na la ziada, ila tu ni kuachia hapo au ni kuage na hapo, nikirejea tena narejea na masimulizi mengine. Si Mungu akubariki.